Cheza bwana.
Anajaribu, unajua kanichangamsha Judith hapa.
Nani?
Sikuwa na nguvu kabisa, kanipa nguvu. Sasa kweli ubongo wa Judith ameamua
Kwa kweli.
Mwanamke bwana.
kucheza.
Nguvu ya mwanamke.
Yaani niko vizuri.
Ikabidi nijikaze kwa kweli.
Unaweza ukauliza maswali, ushakutana na yale maswali, mwanangu unazidiwa tena mtoto wa kike.
Mtoto wa kike unasema atanizidije mtoto wa
Ndio
Unaweza kujikuta
kike?
hapo sasa inabidi ujikaze mwenzangu.
anavuta nyumba.
Haiwezekani.
Amen.
Bana, Sifa Moto yuko hapa mjengoni, Sifael Mwabuka right now. Tunaendelea kuzungumza. Hili ni jukwaa la sifa kupitia Sifa Moto ya Praise Power Radio, mabibi na mabwana.
Siku yangu nizungumze na wewe kama unanisikia.
Zungumza na wewe kama unanisikia.
Kama unanisikia 99.3 Praise Power.
Nitisha sana. Bana,
Sifaeli, kwanza
Naam.
Sifaeli bwana.
kabisa mwezi wa makopakopa vipi ndugu yangu?
Aha.
Kuna posti tumeona umeposti mwenyewe, mambo ni moto na mke
Makopa kopa mimi we.
Kwani aliposti?
wako. Aliposti? Mambo ni moto na mke wako nini, wala umfichifichi mwenzetu, unamweka tu wazi.
Aha. Kwanza nimfichie ili iweje?
Ndo hapo sasa picha linaanza.
Nimfiche kwa nani? Wakati chombo changu,
Ndo hapo.
Wewe.
kipenzi changu, ubavu
Balaa zito.
Wewe.
wangu, sweetheart wangu, nimfichie nani?
Bagha.
Na mimi makopakopa sinaga siku maalum. Kila siku mimi ni makopakopa kwa
Picha linaanza hapo sasa. Kila siku ni mwezi wa makopa.
makopakopa ni kila siku makopakopa na wife. Tukiingia tu chumbani ni makopakopa.
Awe.
Hatari sasa.
Yaani nitupange eti mpaka tarehe 14 ya nini?
Watoto wa Mbeya hawa na mikwara.
Makopakopa tu. Always. Yeah.
Okay. Sasa hii bwana, hii papa wewe mwenyewe unaelewa haya mambo.
Naelewa.
Waimbaji wengi sana kiukweli imekuwa ni mtihani.
Hawapendi. Unajua Sifaeli pia tumpe pongezi zake. Ndo mwimbaji pekee pia aliyewahi kumpandisha mke wake kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto na akabarikiwa na Bishop Rose Mgeta bwana.
We.
Aliwahi kumpandisha kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto mke wake. Sasa hiki kitu na ficha ficha. Lakini sasa hivi wewe kwako limekuwa jambo la kawaida, nikupongeze wewe, lakini pia nimpongeze Christopher Mwahangila naye,
Amen. Amen.
Mwasa.
Mwasabwite, na nani naye kaanza,
Amen.
Nani?
japokuwa yeye anasema alianza toka zamani, Emmanuel Mgogo. Ila mimi kiukweli nimemfuatilia siku nyingi sana.
Kiukweli siku hizi.
Kaanza kipindi hiki.
Hata kama alikuwa anafanya ile kwa asemi kama ndo huyu, ndo huyu.
Sijui hadi kule kumjua kabisa huyu ndo Judy, shughuli.
Shughuli kwa kweli, mambo ni mengi.
Hii unatoa ushauri gani kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kuhusu kuwaweka wake zao wazi?
Kwanza mimi niseme ni jambo la baraka, wala sio dhambi, ni wala sio kukuvunja sheria ya nchi, wala sio kuvunja sheria mbingu.
Ndio.
Ubavu wako kama umepewa na Mungu alithibitisha, ni ubavu wako, ni mwili wako.
Kabisa.
Kwa kuweka wazi ni jinsi gani unajivunia chombo ulichonacho.
Ndio.
Haijalishi kilivyo, ndivyo kilivyoumbwa na wewe hauna uwezo wa kukiumba. Kakuumbia Mungu, kakukabidhi cha kwako. Kama kiko na shepu hii ni cha kwako. Kiweke wazi watu wakifahamu ndicho chombo chako cha staili hiyo. Kwa nawashauri tu kwamba wasipende kuwaficha ficha wake zao. Maana akianza kuwaficha pia tunakuwa na maswali.
Kwa kweli.
Inakuwaje? Tutajuaje kama ameoa? Na mimi kawaida yangu ninapopanda madhabahu yoyote duniani popote pale, kitu cha kwanza najitambulisha kwamba mimi nimeoa, nina mke mrembo kuliko wengine.
Ndio.
Safi.
Wameshanizoea mimi.
Ndio.
Naambia siwezi kuimba bila kujitambulisha kwamba nimeoa.
Ndio.
Kuna haja gani nianze kuficha ficha kwamba nimeoa? Na pete inakaa muda wote iko hapa.
Unaweka weka nyuma. Awe.
Ninayo.
Tumezungumza na mwimbaji mmoja hapa, akasema pete sio issue.
Butati.
Akasema pete sio issue.
Mwimbaji mmoja.
Hapana, akisema sio issue basi.
Akasema kwamba unaweza ukavaa pete still bado ukafanya uhuni.
Sasa hiyo hatuzungumzi kwenye tabia ya mtu.
Sawa sawa.
Pete ina kusudi gani? Ni ishara. Unaona? Kwa kama ni ishara na Mungu alithibitisha, madhabahu ikathibitisha, mchungaji akathibitisha, kaiombea.
Imelenga nini? Ndio.
Maanake ni agano umeliweka kwamba wewe umeoa, wewe umeolewa.
Kabisa.
Iweje useme sio issue? Basi hakuwa na haja, ulikuwa na haja gani sasa?
Ya kuvalishana pete madhabahuni. Kweli.
Mimi hata tukisahau mke wangu tunageuza safari, tunageuza kama eti nisahau bafuni, anaenda kuichukua.
Ndio.
Nikamwambia ukiwa kama haipo mkononi maana yake hata umeanza kuitengua ndoa taratibu.
Kweli.
Maana sio mke wangu, udhibitisho uko wapi?
Kweli kabisa.
Inakuwa hivyo. Kwa mimi natembea hata nikiwa peke yangu, niko huko Nairobi, Kenya, mpaka Nakuru, niko na pete, niko peke yangu. Lakini natembea na pete yangu, naambia wife mzuri.
Ni sign ya kwamba una mke.
Yuko Nina mke, nina chombo kinaniombea kila siku.
Yupo nyumbani.
Lazima tuwapende wake zetu, tuwatambulishe kwenye jamii.
Kwa kweli.
Tuna siri gani? Kuna nini nyuma
Hapo umembariki sana Judy yani.
Sasa mtumishi yuko, yani mtumishi yuko
Amen.
Umembariki sana ndugu yangu huyo.
vizuri sana.
Judy ataweza kukununulia hata zawadi leo nakwambia.
Sasa labda utufahamishe, umesema kwamba wewe miezi yote kwako ni furaha, ni amani, ni upendo.
Amen.
Lakini kiukweli kabisa sisi wapendwa tunaonaga dhambi. Yaani kwa mfano hata mtu mwingine anaweza akamuuliza mtumishi, vipi umejipangaje mwezi wa makopakopa? Yaani akakuangalia akaona kama umemuuliza swali kama unamtukana. Lakini mimi nataka nijue kwa wewe sasa umejipanga vipi? Kila siku unampenda sawa, ila mwezi ndo huu.
Mwezi special.
Mwezi ndo kama kujipanga kama mke wangu, mara nyingi tunajadili pamoja. Lakini niseme tu mimi muda wote kwa mke wangu niko tayari kwa chochote kile.
Ndio.
Kwa mfano kama ni kuvaa, akiamua kuvaa mwezi huu namvalisha mke wangu. Akitaka kula kutoka out namtoa out. Lakini kama
Hapo sawa.
Sana.
kujipanga naye, lakini wakati mwingine mimi nampa ruhusa ya kuamua anataka kutoka out lini.
Ndio.
Kwa sababu mimi nipo kwa ajili yake.
Umeona eh? Ndio.
Nipo kwa ajili yake bebi wangu. Na ananisikia sasa hivi katuni Praise Power.
Hey! Awe, awe.
We.
Ananisikia.
Sio kwamba
Mama Sifael Mwabuka.
Nipo kwa ajili yake.
Mama Sifael Mwabuka.
Akitaka out kesho namtoa. Akitaka kesho namtoa.
Mama Sifael Mwabuka.
Kuna shida gani?
Unampeleka tu.
Aha, kwa sio kwamba hapa unatupanga.
Mimi siwapangi, muulizeni, mpigeni simu, ipo hewani.
Yaani kwa ni vitu vya kweli.
Tunaomba namba za Mama Sifael. Tumpigie mama.
Tuna kabisa tutampigia.
Tupo hapa na mzee.
Tutampigia mwisho wa kipindi, tutampigia.
Okay, tutampigia.
Okay, Sifael Mwabuka, mimi nakufahamu vizuri kitambo sana, lakini pia niliwahi kupata story fupi kuhusiana na wimbo wako wa Heri Lawama.
Amen. Ndio.
Ya kwamba nje ya wimbo wa Heri Lawama ni kwamba ulikuwa kwenye maisha fulani hivi tough, maisha magumu, choka mbaya nini na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Sasa unajua niliwahi kupata story moja ambayo niliwahi kuiona ya mwimbaji mmoja ambaye sasa hivi ni mwimbaji mkubwa sana wa nyimbo za Injili. Aliwahi kupitia situation kama ile ambayo uliwahi kutusimulia pia ya maisha magumu nini, mlo mmoja kwa siku na vitu kama hivyo. End of the day Mungu akaja akamuinua. Na baada ya Mungu kuja kumuinua akamuacha mwanamke wa ujana wake kama Biblia inavyosema.
Oh my God.
Mwanamke ambaye walistruggle kwa pamoja, walihustle wote, akaja akaachana naye, akaja kuoa mwanamke mwingine akitumia lugha ya kwamba nilikosea kuwa na huyu mwanamke hivi. Lakini kwako wewe nimekuja kuiona kuwa tofauti ya kwamba mwanamke ambaye ulistruggle naye ndio huyo uko naye hadi sasa hivi. Hii inaleta picha gani, Sifael Mwabuka?
Kwanza aliyekifanya hicho kitendo cha mwanzo ni ushetani, bila kupepesa macho. Yeye kaingiwa na roho ya kishetani, kaanguka, yuko kwenye anguko mtu wa namna hiyo, kwa sababu mwanamke ni mwanamke wake wa ujana wake. Acha kutafuta, ni mwanamke wake ujana wake. Ukija namba 2, mwanamke hatukoseagi kupewa mke na Mungu, maana yake anamkosoa Mungu. Alimpa mke sio sahihi, ilitakiwa mrudie Mungu basi kumuuliza, kwa nini ulinipa mke huyu? Na Mungu hajawahi kukosea hata siku moja. Alichokisema ndio ni ndio, akisema hiki ni sahihi ni sahihi. Ila kwa macho yako wewe mwanadamu ndio utaona kwamba hakiko sahihi, pengine kwa tamaa zako. Lakini wake wote, kwanza naweza nikazungumza wake wote ni sawa, kwa sababu ameumbwa na Mungu, ameumbwa kwa ajili yetu. Kwa aliyekuchagulia Mungu ni huyu sahihi, ni wa kwako. Lakini moja hapo ni kutafuta laana. Maana mafanikio aliyopata hayo si kwa nguvu zake peke yake, kulikuwa na baraka nyuma, mke wake alikuwepo. Kumwacha mke yule aliyekuwa ametafuta naye na mpaka anabarikiwa anasema nilikosea, ni kujichumia laana. Na huyo mwimbaji ukiniambia mpaka sasa hivi sidhani kama anaweza kama ameendelea, hawezi akaendelea, hafiki kokote, na hata muziki atashuka chini tu na hatapotea kabisa. Huwezi ukamwacha mwanamke ambaye mmefanyika baraka pamoja, mmehaso pamoja, mbingu zinakataa na hata zinasikitika. Kwa mimi kwanza sitegemei na wala sijawahi kukosea na sikukosea waifu wangu mpaka daima, na ninazidi kwanza namuona kijana mpaka kesho kutwa najisikia furaha kuwa naye. Na popote naposimama nasema mafanikio yangu nyuma yake yuko mwanamke mrembo ambaye ndio sababu. Unajua mafanikio ya mwanaume yote nyuma kuna mwanamke. Jeuri yetu yote sisi tunasonga mbele tunafanikiwa. Akina mama hao wanaomba, wanamlilia Mungu.
Ni jeshi kubwa linatoa machozi kwa ajili yetu. Wakati mwingine pengine mimi ningekufa zamani, lakini kwa sababu ya wife Mungu ameniheshimisha kuendelea mpaka na safari leo hii.
Sure.
Kwa sababu yake tu. Hiyo tu, kwa maombi yake tu. Na ndio maana mikanuni yangu katika maisha yangu kutafuta, nasema Mungu, kama mimi nimekukosea, nimetenda dhambi, mkumbuke mke wangu. Je, amekukosea? Nipe riziki kwa sababu yake, kwa ajili yake, ili nimhudumie mke wangu. Na kama mke wangu naye kakosea, tuna watoto, tuna mtoto mmoja, utatuacha wote tufanye, wote tumekosa mbele zako, basi hatuna sababu ya kuwepo. Kwa mimi namheshimu mke wangu sana sana, zaidi ya sana. Hakuna chochote ninachokipata mke wangu akijui.
Okay.
Hata niende Nairobi nimepata kitu fulani, nataka kuwekeza kitu fulani kwa huko, nini kufanya 1 2 3, mke wangu anajua, anauliza maendeleo imekuaje, naambia kuna hiki na hiki, juzi tumepata hasara ya shilingi milioni 1, tulikuwa na 1 2 3, oh sawa. Mama naomba nisaidie niongezee huko hela, sawa, anajua nimepata faida, mama kuna nimesaini mkataba. Hakuna ambacho akifahamu. Nimerudi naambia mama nimesaini mkataba na kampuni hii na hii na hii. Hii nalipa hii nalipa hii. Mke wangu anajua account number, password ya Equity, anajua ya CRDB, anajua NMB, anajua M-Pesa, anajua Tigo Pesa.
Ndio.
Anajua vyote, password zote anazijua. Hata nikiziacha chumbani mama anaweza akachukua kadi yote akaenda benki akachukua hela.
Ndio.
Huo ni mfumo wako.
Ni mfumo wangu mpaka kesho kutwa.
Mbona huwa tena mfumo wako?
Eh?
Mbona
Sasa kuna wengine hivyo vitu hawawezi Judy. Yaani huo ni mfumo wa Sifael Mwabuka.
kabisa.
Unajua Malkia, mimi kuchukua account zangu, password account, kumpa mke wangu nini na nini, sijui kumweka wazi mikataba yangu, sijui kumweka wazi account.
Huwezi.
Wengine hizo pigo hawawezi. Kwanza hata mpigo za kutoa hela mbele yake hawana hizo ratiba.
Mimi ukifuatilia, ndio maana wimbo wangu nikasema mimi ni nani Bwana.
Pigo hizo hawana mwenzangu.
Na hata mke wangu akapokea pale kwenye harusi yetu, Mungu amenipendelea.
Okay.
Unaona? Kwa nini tulisema hivyo? Kwa sababu tumetoka mavumbini, tumehaso wote. Mke wangu mimi amenisave katika maisha. Alikuwa anauza bagia shuleni.
Ndio.
Mimi sina chochote. Anaendelea anakomaa shuleni pale kwa wanafunzi ngenge saa 4 anauza tu bagia tu wa shilingi 100 100.
Anakomaa.
Ananunulia dagaa, ananisogea ugali. Mimi sina kitu. Mimi naenda zangu kwenye mto nachukua mchanga ule mtoni na shusha hapo juu naenda kuuza mchanga ule.
Ndio.
Ule mbichi ule unakauka nasubiria. Kwa tumehaso sana na wife wangu. Leo hii nimuone hana maana.
Kimbie ndugu yangu utapata laana sasa.
Hata angekuwa chongo, hata angekuwa na mguu mmoja.
Ehe.
Nimemwambia mkangu, hata ungebakiwa na huna hata miguu, wewe ni mke wangu daima mpaka milele.
Kabisa.
Nitakuletea mfanyakazi ataka hapo atakubeba. Na hata nina surprise hata hii mbeleni huko. Nina surprise siku.
Safi sana yani.
Bwana mimi Sifael bwana ni surprise. Bwana sawa, umekuwa mwimbaji ambaye unaweza kumaintain status yako. Yaani Heri Lawama hit song, kuja umetoa ngoma nyingine ikawa hit song.
Shuka tuone.
Shuka tukuone, bonge la ngoma mpaka leo bado inaendelea kutembea.
Mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Tukuze Mungu.
Tukuze Mungu.
Akupe ushuhuda.
Umetoa ngoma zote bado zinaendelea kutrend.
Amen.
Kitu hiki waimbaji wengi hawawezi, Sifael Mwabuka.
Naam.
Wanatoa ngoma ikiwa hit song, ngoma zinazofuata zinakuja ku drop down, hawawezi kusimama tena. Lakini kwa kweli imekuwa ni tofauti. Kila ngoma unaitoa inaendelea kuwa hit song kwenye industry ya muziki wa Injili na inaendelea kufanya vizuri zaidi. Watu hawana hizi siri, waimbaji nyimbo za Injili Tanzania. Labda kuna siri unaweza ukatupatia leo kwenye Sifa Moto.
Kwanza kipekee, siri ya kwanza ni neema ya Mungu. Hiyo ni neema ya kipekee. Kufika kuwa hiti ngoma zote hizo inategemea jinsi pia ulivyojiconnect na Mungu, alivyo na makusudi nawe kukutumia.
Ndio.
Maana niseme kila mtu na mafuta yake, wanasema.
Ndio.
Kwa jinsi Mungu anagawa karama kwa kadri aonavyo mbele machoni kwa mwanadamu anataka kumpatia. Kwa nafasi yangu mimi ilikuwa ni ya mimi. Hakuna Sifael mwingine Mwabuka kama mimi. Na still kwa mimi Sifael. Na kama nafasi ambayo amenipa Mungu mafuta ni ya kwangu mimi tu. Sasa katika ukubwa alioweka kwangu mimi sio kama itakavyokuwa kwa Jose, sio kama itakavyokuwa kwa Judy.
Yeah, sure.
Judy atakuwa na mafuta yake na mimi siagusi ya kwake na Jose siagusi. Kwa katika kadiri kuhiti kwa ngoma kwenda ni neema, kibali na kusudi la ujumbe ambao amekupatia Mungu afikishie watu. Kama ujumbe Mungu anataka kuwafikishia watu, amewakusudia watu kadhaa, basi itaenda sambamba na watu kadhaa aliowakusudia Mungu. Na sio kwamba wale ambao haijahiti kwamba nyimbo sio nzuri, imehiti kwa nafasi ile ile Mungu aliyokusudia wale watu wake ambao wapeleke ule ujumbe.
Ndio.
Nikitolea mfano, niwahi kuzungumza kwamba nipewaga ujumbe saa 8 usiku, nasema nivushe ule ujumbe. Nilishangaa, ilikuwa ni saa 8 usiku.
Nikamwamsha mke wangu kwamba tafadhali naomba nirekodi ujumbe huu nimepewa na Mungu. Naambia ujumbe huu ni kwa ajili ya watu niwapelekee. Usiku asubuhi nampigia Ayubu nikamwambia nigongee mziki wa melodi hii. Akaandika kule kwamba ujumbe mpya. Sikumpa hata title ya wimbo. Akasema ujumbe. Nikafika pale nikamwambia mbona umeandika ujumbe mpya? Akasema hii ni swaga mpya. Ala, imekuwaje?
Mm.
Ulijuaje kama ujumbe ni usiku nimeota ujumbe?
Mm.
Akasema hujui tu. Naachia wimbo baada ya kumaliza na mix. Kumbe ulikusudiwa na mtu mmoja tu, Moshi. Mtu mmoja tu alilazwa mama miezi mitatu. Aliposikia ujumbe wa nivushe niende ng'ambo nyingine, nitoke kwenye magonjwa niende kwenye uzima.
Mhm.
Je, uko tayari? Wimbo nikasema amina. Kwa mama akapokea, wakati anasikia sema amina. Ile alisema amina, akapokea uponyaji. Akanipigia mzee asubuhi. Wimbo na masaa kadhaa tu. Anaambia, anashangaa, anaambia uje ushuhuda kwa ajili ya kwenda kutoa shukrani kanisani. Nitakugharamia gharama zote za kufika Moshi. Kwa unaona sasa, kwa ujumbe nilipewa kwa ajili ya mtu mmoja.
Mhm.
Ndio.
Ndio.
Ujumbe ukusudii na watu wengi. Mungu anatuletea ujumbe kwa ajili ya mtu. Kwa siri kubwa ni connection ya Mungu mwenyewe ameamua na neema kumwachia juu ya mtu fulani.
Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba unapoimba nyimbo yoyote, imba ukiwa unajua kusudi la Mungu ni lipi.
Lipo kusudi. Hawimbi for nothing. Naimba sio kwa ajili ya kuburudisha. Ingawa kizazi sasa tunakoelekea tupo kwa ajili ya kuburudisha. Wanaita si entertainment, si kwa kizungu, si kufanyeje, yani kuwafanya waburudike.
Kuentertain watu.
Sisi hatuko kuburudisha, sisi ni watumishi. Tunahubiri injili kupitia nyimbo ili watu wakombolewe, wamjue Mungu, waache dhambi, wasimame na Mungu, wajue jinsi ya kumuita Mungu, wawe waombaji.
Okay. Okay.
Hiyo ndio kusudi letu sisi.
Sawa, kuna kipindi Sifaeli ulisema kwamba wewe ni ulivyokuwa mdogo mamako alikuhadisia kwamba ulikuwa ni mtoto ambaye ulikuwa unasumbuliwa kidogo na changamoto mbalimbali.
Naam.
Sasa na tukiangalia kwenye Biblia kuna baadhi ya watu ambao yani walipitiaga kwenye shida shida fulani afu baadaye wanakuja kuwa watu fulani baadaye. Sasa hebu tuambie kwamba hiyo ile shida uliokuwa unapitia zamani, maana hata wengine wanasema mtoto akiwa anasumbua sana na umauma, si mtoto atakuja kuwa hata rais huyu, yani hivyo watu wanasemaga hivyo. Kuna uhusiano wowote au yale yalikuwa tu ni mambo tu ya kawaida na nini?
Mimi niseme hakuna uhusiano huo. Hiyo jambo la mapito ilikuwa ni mapito yake, na neema inapokuja kufunga mbeleni ni neema nyingine tu.
Okay. Mm. Okay.
Hakunaga mahusiano kabisa. Kwa example, ningetolea tu marehemu Magufuli, hakujua kama angekuwa na ndoto ya kuwa rais, akijikuta neema imetokea.
Mm. Mm.
Hata mimi kwanza kukuaji wangu sikujua kabisa kama ningekuja kuimba. Hata wazazi wangu wamekufa, hata hajui kama mimi ningeweza kuwa mahala hapo.
Kuimba.
Unaona, wamekuja kushtuka baada tu kwanza kuanza kumlilia Mungu, kuokoka, ndo akaanza kushtuka, ulokole, lele lele, mpaka anaondoka wote duniani.
Mm.
Mpaka kufika hapa hakuna anayejua, wote hawapo duniani. Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba eti kuchanganya mapito ndio inategemea kwamba kwenye fursa fulani, hapana, bali nafahamu kwamba katika jambo lolote tunapopitia katika uvumilivu wako, Mungu anapenda kuona mtu ambaye ni mvumilivu katika kila jambo.
Mm. Ndio.
Labda nikimechi na hicho kitu ninachokizungumza, katika tabu unayoivumilia, changamoto, kadi unavyovumilia na kumtumaini Mungu, ndipo Mungu anasikiza uvumilivu wako, anaanza kufungua kukufariji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza kusema pengine Mungu, mimi nafika hapa, Mungu alitegemea kuwafariji uzao wa wazazi wangu kwamba mtoto huyu tuweke kama faraja, kama alama.
Mm.
Pengine mimi siwezi kujua sasa Mungu alichokifanya yeye, lakini nasema katika uvumilivu yote kuna hatua nzuri mbeleni.
Ndio. Mm.
Kwa kila jambo tunapovumilia, iwe ni ndoa, changamoto na pita, tunapovumilia, ipo siku itakaa sawa, kwa sababu Mungu ataanza kusikia haja ya moyo wako.
Mm. Mm.
Wewe.
Okay. Sasa siku hizi kuna waimbaji ambao yani akienda pale stejini au madhabahuni anaimba kwanza ngoma yake ile ili watu tumkumbuke.
Kwamba huyu ndiye.
Mimi ndiye. Mimi nataka nijue kwani kuna shida gani? Kwa nini ukifika pale usime tu ngoma yako mpya na watu tukakuelewa? Kwa nini waimbaji wengi wanataka wang'ang'anie ile ile ya kwanza tu, ile ile tu ya kwanza tu? Shida iko wapi?
Inategemeana, lakini pia inategemeana na wale waliotualika wakati mwingine.
Okay. Mm.
Kila mtu ana utaratibu na mfumo wake. Kwa mfano mimi kila nikifika mahala popote nikianza kuimba huwa naanzaga na mtukuze Mungu.
Mm. Mm.
Otherwise wale walionialika,
Tukuza Mungu tu.
Ndio.
otherwise walionialika
Wewe simama.
Ehe.
huwa naanza kwa nini? Kwa sababu natangulia kwanza kumtukuza Mungu kabla ya yote, kisha ndio nifuate na nyimbo zingine.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kutangulia kwa nyimbo ambayo natambua, kwa sababu watu wengine, unajua kadi siku hizi watoto wanakuwa haraka.
Eh.
Kuna wengine hatambui kwamba wewe ni fulani. Unajua kuna watu wengine mpaka sasa hivi wamezaliwa na wanaingia kwenye muziki, utashangaa anaanza kumsearch tu Diamond.
Eh. Eh.
Hawajui tu kwamba kuna Sifaeli pia. Kwa sababu gani?
Eh.
Diamond yuko updating, yani muda wote kila wakati, yani vitu vinakuwa update ya taarifa zake.
Kwa kweli. Vipo.
Kwa kiperuzi tu kidogo anamuona Diamond ndo nani, Anakuta muziki wake.
Eh, eh.
Kwa na sisi waimbaji wa gospel, kwa sababu hatuna uwigo mpana wa kutangaza kazi zetu. Kwa wakati mwingine tunaposimama kwa stage tunatangulia kujikumbusha katika nyimbo za zamani ili watu wajue ni mimi. Wakati mwingine nyimbo zinafika, sura zetu hazifiki.
Okay.
Zimetangulia nyimbo, sura zimechelewa. Kwa mpaka mtu tushangaa uko naye hapo, mnakaa naye lakini ana nyimbo zako, lakini hakujui kama ndio wewe. Sasa ndio Sifa ndio huyu.
Okay.
Kwa hata leo nimetoka, tumeenda hapo shule fulani, nimekaribishwa, nikakutana na mkurugenzi na nini na wengine. Ndio nani? Kumbe ndio huyu. Mtu anamuuliza unamfahamu Sifaeli? Ah, simjui. Humjui eh. Huyu aliimba nyimbo fulani. Sina ndio huyu kumbe. Lakini nyimbo anazo siku nyingi.
Na anazisikiliza.
Kwa hiyo ujumbe umefika, sura zetu haijafika kwao.
Okay.
Kwa ndio maana ya kuimba kidogo nyimbo ile ya kwanza ili kuwajulisha watu jamani ndio mimi.
Sawa sawa.
Okay.
Hapo ndio naendelea na mpya.
Sawa.
Lakini Sifaeli bwana, wewe una changamoto moja brother.
Karibu sana.
Wewe kushirikisha watu kwenye nyimbo zako ni mtihani, ila wao wanakushirikisha sana yani. Ila wewe za kwako kumshirikisha mtu inakuwa changamoto yani. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini ngoma yako umemshirikisha mtu, ila watu wanakushirikisha wewe kwenye ngoma zao. Why brother?
Inategemeana. Unajua kumshirikisha mtu
Wewe kuna ngoma yote kwanza umemshirikisha mtu ya kwako? Ya hamna.
Labda hiyo haijatoka.
Labda hiyo haijatoka.
Nilimshirikisha Boni Mwaitege zamani, Mkono wa Bwana mwaka 2005.
Ngoma gani? Ilitoka mwaka gani? Unaona?
Oh.
2007, 2007.
2007 leo
2007.
7 na
tunazungumzia, kuna mangoma kibao umeyatoa hapo.
8. Kumshirikisha mtu na ni kuhitaji kuunganisha nguvu, kwamba nahitaji nguvu yako,
Kwa hiyo tafsiri yake wewe unajimudu.
tumechi pamoja ili tufanye kitu.
Sifaeli bwana mambo yake bwana, mambo mengi.
Nguvu.
Tafsiri yake ni kwamba wewe unajimudu, nguvu yako ni kubwa.
Nikisema hivyo kwamba najimudu ni kweli, mimi sifichi, najimudu, ninaweza,
Ndio.
Ndio.
na sitegemei kumshirikisha mtu kwa sasa. Kwa sababu nikiona nimefeli nitamwita Judith na kushirikisha ngoma yangu ni support.
No.
Maana lengo la kukusupport ni nini? Maana yake unahitaji msaada ili muende sambamba pamoja, kumpush.
Kupush ile ngoma.
Hiyo ni sawa. Kwa mfano hata hapa ngoma za mastaa wengi zipo collab ambazo nataka uziachie soon, na hata unienda na hebu ngoma za mastaa wengi ambazo zinakuja. Lakini kwa nini nimejiweka tu limit kwamba sitaki kumshirikisha mtu kwa sasa, kwa sababu bado naendelea kujimudu. Kama ngoma.
Lakini umekuwa na moyo wa tofauti sana, nikupongeze katika hili.
Amen.
Leo hii katika waimbaji waliotoka ambao Mungu tayari ameshawatoa, kufanya collabo imekuwa kama ni dili sasa lingine. It means kwamba nakuja kwako Sifaeli Mwabuka, nahitaji kufanya collabo na wewe, unahitaji kukaa chini na mimi tubagain ya kwamba sawa, utakuja kufanya collabo na mimi, tutafanya ngoma and then ngoma itatoka. End of the day unaanza mkataba mwingine wa kuingia location tuifanyie video. Pesa nyingine. Huyu mwimbaji kumbuka ameanza na ni upcoming artist. Hana uwezo wa kiuchumi. Kwa nini ulivyokubali kufanya naye audio kwa gharama zile zile usizitumie kufanya nazo video?
Kwa upande wangu, lakini sijui kwa wengine, kwa upande wangu ni ule ule. Gharama ambazo tumefanya audio ndio zinaenda tu kwa ajili ya.
Ni mkataba ule ule. Yes, na ndio maana nikasema wewe nikupongeze.
Sijai kumchaji mtu tofauti isipokuwa
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ni kwa sababu wewe umekuwa ni mwepesi kufikika kwa waimbaji wachanga. Kukufikia wewe imekuwa ni rahisi.
Always.
Asilimia kubwa ya waimbaji waliotoka kufikika inakuwa ni mtihani sana, yani hata mawasiliano. Nina mwimbaji Judy, mpaka leo kuna mwimbaji anamtafuta
No, mpaka leo.
mpaka leo, na ameandaa, sio kana kwamba hajaandaa budget, actually ameandaa budget nzuri tu ya kwamba akinikubalia kufanya naye collab mimi nitamlipa hivi, lakini mpaka leo bado anamzungusha na nipigie baadaye.
Bado anamtafuta. Ilivyo ngumu.
Lakini kwa Sifaeli imekuwa ni rahisi sana kufikika. Hongera katika hili. Nini siri bro?
Nimeshukuru sana. Siri ni kwamba ni kutambua kwanza ulikotoka wewe, ulianza wapi, ulitoka wapi na nani amekufikisha hapo ulipo. Ukishajitambua utachukulia hata na wengine kwamba kuna sababu ya kwenda nao sambamba. Lakini kama ukisahau ulikotoka, mimi nayekumbuka kuhasu kwangu na vurugu zote hizi, nilikuwa nashinda hapa Praise Power, nikipigwa tu simu hapa kina Judith Sani, niko hapa usiku. Saa ngapi uko? Sifaeli tuko hapa Jumapili, natoka ibadani mbio niko hapa. Na dada yangu mmoja simuoni siku hizi.
Viki.
Viki, wamenisupport sana hawa watu. Sio kwamba nasema kwa sababu wapo hapa, ila wamenitia nguvu mno. Wanakumbuka kati Judith alikuwa mdogo mdogo. Unaona?
Chembamba.
We, iko Sifaeli, tunataka kucheza ngoma yako sasa hizi.
Jose kateni simu, mimi sijaongea hivyo kwa siongea hivyo.
Unajua.
Unaona, kwa wamefanyika baraka sana.
Yeah, sure.
Na mimi Nilikuwa nakimbia mbio nasema jaisea hao watu wananisupport, ngoja nikanunulie hata tu chips.
Ehe.
Kwani nilikuwa nakuja hapa tunaenda usiku wa nani wanaita simenunua chips pale.
Pamoja.
Ehe.
Sana kwa hata nao. Si wapi chochote kusema kweli. Yaani tu chips tu naambia basi nimekuja niwape chips, wanasema nichukue na maji sifai na naambia ina shida na maji na nunulia.
Ehe.
Sikuwa na kitu kwa kuhaso kote huko.
Mm.
Napanda daladala kubia mbio mpaka wakati mwingine nilikujaga wakati ananialika mama kwa mara ya kwanza nilikujaga na kibajaji.
Mm.
Sina uwezo hata akagari, unaona?
Mm.
Kuna mmoja mpaka tunakutana uraiani anasema tumemwona Sifaeli alikuja Mlima Moto lakini anaonekana kama vile ana kitu. Yaani amepanda kibajaji.
Watu wanatengeneza image ya Sifael labda atakuwa na ndinga moja pale.
Msanii gani bwana we. Kibinadamu nijisikia nikasema kumbe anatafsiri jamani, kumbe mtu wa namna fulani, kumbe anaona kitu tofauti.
Eh. Ndio.
Nikasubiria kibajaji cha kuungaunga na watu wawili. Wewe tunarudisha mwenge, mwenge tena naanza safari, unaona?
Mm.
Kwa niseme kwamba nikiwa kama najua kabisa kwamba nilikotoka, nimehaso, kuna watu wamenisaidia.
Mm.
Kuna sababu gani ya mimi kuweza kiburi kuweka ukuta mbele yao watu wanahitaji tena msaada? Isipokuwa na hapa tu utaratibu kwamba lazima niende studio nifike na usafiri. Maana kama Bwana amenibariki siwezi kujificha tena kutembea maisha tena hali ya chini.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Weka mafuta tuende studio angalau na chochote na mimi nipate kidogo ni support basi.
Mm.
Tukifika kwa swala la video, wewe andaa nguo kama ukitaka kwenda Kariakoo mwenyewe kununua vile the way unavyotaka video yako ishaini vipi.
Mm. Mm.
Ndio natoa tu option yangu.
Lakini changamoto yako ni moja ambayo nimekutana nayo kwa waimbaji.
Basi. Ilete. Karibu sana.
Si waimbaji wawili watatu wanailalamikia changamoto ni moja tu ya studio ya kurekodia.
Hata wengi.
Mhm.
Yaani Sifaeli anataka studio iwe hii, iwe ni Ayubu.
Namtaka Ayubu. Ehe.
Yaani wewe unataka kufanya naye ngoma, anataka ukafanya naye kwa Ayubu na sio studio nyingine.
Ndio. Mm. Ndio.
Sawa, atakuja kwenye studio nyingine, ila moyo wake hautakuwa na amani kama ungempeleka kwa Ayubu.
Okay. Wana siri gani na Ayubu?
Uko sahihi. Uko sahihi.
Ndio.
Unajua nimezoea plug zile za Ayubu alizonazo.
Okay.
Lakini hapa juzi nimekuja kugundua kwamba kumbe kuna mwingine ana plug ambazo zina match na mimi. Unajua kila mtu vocal, sio kila producer anaweza kuimaintain vocal yako.
Okay.
Tunatofautiana. Ayubu amejua sikio, amejua sound, sauti vocal yangu jinsi ya kuweza kuitengeneza vizuri.
Mm.
Na Ayubu ni producer mzuri actually.
Na anajua vinanda ambavyo vinaweza vikabebana na vocal yangu.
Mm.
Kwa mtu mwingine anaweza kapiga tu mradi jinsi alivyozoea anavyoimba Diamond. Sasa utakuta vitu vili tofauti. Sauti ya Diamond ya kwangu vitu vili tofauti. Au nilinganishe mimi sauti ya kwangu na Christopher ni tofauti, japo naona tunaenda zuku wote.
Mm.
Unaona, kwa mfano ngoma hii mpya hapa amempigia mtu anaitwa Moze Studio. Yuko Sumbawanga. Na ndio ngoma mpya ambayo naitambulisha hapa.
Mm.
Ukiangalia unaweza kusema ni Ayubu.
Ni kwamba hata huyo producer mimi na wasiwasi naye atakuwa alipata wakati mgumu sana.
Aha. Hapana, amefanya kitu kizuri. Niko Nairobi amenitumia muziki huu, nikaja nikafanya siku moja, kesho yake imetoka ngoma. Ipo hapo.
Idea ni za kwake kabisa, akili yake mwenyewe.
Ya kwake mwenyewe, sio Ayubu.
Basi umebadilika sana Mwabuka.
Unaona?
Kama kweli idea ni ya kwake, umebadilika sana Mwabuka.
Lakini inategemea na mwalimu ni mwalimu.
Okay.
Ayubu mimi amenilea toka naanza muziki, kanibeba, kanivumilia, kanifundisha, kaniongoza, japo yeye hajui kuimba.
Mm. Mm.
Lakini mwalimu mzuri sana. Watu hawajamtambua tu. Ukimtumia Ayubu ni mwalimu mzuri. Sijajua wengine, lakini nimemzoea kwa sababu ya ualimu wake. Anasema hii feeling hii sifaili hapana. Utakuta kuna namna utafanya na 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 na. Ukimwambia imba sasa Ayubu, yeye hajui. Ila anasema na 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 na. Anasema sasa kwa sababu mimi najua kuimba, anasema okay, nimeshakuelewa.
Umemuelewa?
Nimekuelewa mzee. Twende, weka hapo mic, tunaendelea. Kwa nimemzoea hivyo. Kwa natamani hata mtu mwingine, na kuna watu wanaamika anasema hivi, ngoma zako unafanya vizuri, tupeleke kwa yule aliyekufanyia ngoma zako vizuri.
Okay.
Ndio maana napeleka kwa Ayubu. Lakini wakati mwingine nasema mbona yeye anakuchezea vizuri? Sisi mbona hatuchezee vizuri ngoma sio? Nikamwambia inategemea na melody yako na
Yeah, sure.
Mm.
sauti yako. Mimi amenizoea melody yangu, anajua jinsi ya kuichambua hata muziki wake.
Mhm. Sasa hivi kwa mfano akitokea mwimbaji ambaye anaimba kama Sifaeli, yani Sifaeli anakasirika, au hata kama sio Sifaeli mtu mwingine anakasirika. Mimi nataka nijue kwa nini mwimbaji akiona kuna mwimbaji mwingine amekuja anaimba kama yeye, yani anakuwa anakasirika, anaona kama anachukua nafasi yangu au inakuwaje, mbona sielewi.
Inakuwa mziki hapo.
Wanazungumziaje?
Hiyo ndio sababu ya Herode alichokifanya hata kwa Kristo.
Mm.
Kwa hiyo hali ipo dunia yote, tusifichane.
Eh.
Yaani kuna namna tu ile roho ya ubinafsi, ya umimi ipo
Mm. Mm.
Point ya msingi hapo ni roho ya ubinafsi.
kwa wanadamu, ya ubinafsi.
Eh, eh.
Hakuna anayetamani. Unajua ndio maana kuna wimbo hapo umetoka video hata hapo juzi nasema waambie wajue. Unajua kuna watu wamechukulia kwamba wow the top, hakuna wengine.
Eh. Mm. Ndio.
Inapotokea yeye anaibuka, anaona kama atamshusha.
Mm.
Yesu alipokuwa anazaliwa akasikia kwamba hii nyota mbona imeshine Zaidi.
Mm.
Unaona, Herode akakasirika, akaona oho, ufalme wangu mimi utashuka, kwa sababu inaonekana huyu nyota yake iko imenizidi.
Mm. Ndio. Amenizidi, iko mbali. Mm.
Unaona, kwa hata hivyo hiyo roho adui ameiachilia kwa ulimwengu huu.
Mm.
Okay.
Hata viongozi wote, hata wa nchi mbalimbali duniani, hakuna anayetaka kutoka madarakani, anataka baki yeye tu.
Mm. Kwa ni sawa tu yani.
Sheria tu hiyo ni sawa tu, hiyo ni sawa, lakini sasa
We! Mtumishi, kitu kingine.
Okay.
naambia hiyo ni sawa kwa sababu ndivyo ilivyo system, lakini zitategemea na mtu amepona kwa namna ipi.
Mm. Eh.
Na ndio maana ukiangalia sasa, mimi ukifuatilia hizo collab, sijisifi, lakini ukifuatilia collab yote, hakuna collab ambayo nimefanya blunder.
Mm.
Collab ya mtoto nimefanya collab zaidi hata 40.
Ndio.
Zote zimekuwa na matokeo.
Kwa mataifa zote ziko moto na nafanya kwa uwezo wangu wote.
Mm. Mhm.
Natoa material yangu yote, sijai kubana bana.
Mm.
Maana yake natamani wengine wasogee.
Okay.
Na mimi kwanza furaha yangu ni kuona kama nifanya collab na mtu nimefanya vizuri, najisikia burudani.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa lazima nipande mbegu, na ndio maana nimetoa hata watoto wangu kutoka Zanzibar, siwajui nani nani, akina Johnson, akina nani nani, vyote kufanya hivi ili kuacha kizazi, ili mimi nikichoka kuna watu ambao watasimama.
Mm. Okay. Kitu kingine, waimbaji wengi sana ambao tunaimbia yani CD, tunaimbaga live mtumishi, vote unapiga.
Zote napiga mimi.
Waimbaji wengi wewe umeanza nini?
Hai, we Mwabuka yuko live.
Yaani waimbaji wengi sana ambao wanatumia CD, yani wengine unakuta kwa sababu alishatoka kwa, unakuta muda mwingine yani anavimba, yani akienda sehemu anataka apewe kipaumbele nini nini, yani wanakuwa na hiyo huka. Hatukatai ulihaso, umefika sehemu fulani, lazima tukuheshimu, lazima tukupe ile nafasi yako ambayo upo sasa hivi. Lakini wengine wanavimba kupitiliza, yani mpaka unaona da, huyu sasa huyu yuko anakuelekea na vitu kama hivyo. Wewe unaizungumziaje?
Hicho ni kiburi.
Mm.
Hicho ni kiburi, ni kiburi hakifai na ufiki mbali.
Kiburi.
Mm.
Wote waliovimba utaniambia wamefika wapi.
Okay.
Siku zote ukibarikiwa, ukifika juu, jifunze still nyenyekea tu.
Mm. Mm.
Daima mpaka daima mpaka maisha utakapozeka.
Mm.
Nyenyekea.
Unyenyekevu ndio ufunguo wa milango ya kufanikiwa kwako zaidi.
Mm. Ndio.
Na ndio maana sitaki kujisemea, lakini kunyenyekea ni muhimu.
Mm.
Heshimu watu, heshimu waliokutangulia, heshimu wanaokuja wachanga, heshimu mashabiki zako, heshimu wale waliokualika, fuata kanuni zao, fuata utaratibu wao.
Mm.
Na kweli kuna mwimbaji nimekuta malalamiko kutoka mpaka Ukenya.
Mm.
Kuna mwimbaji hata hapa hapa penyewe utashangaa akikaribishwa hivi, amekaribishwa, amealikwa, anakaa kwenye gari yake hisi den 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 den, mpaka atakapoitwa tunamkaribisha Sifa hili, ndo anatoka kwenye gari anapanda.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Akile na ndugu zangu, anarudi kwenye gari na AC.
Eh.
Hata kusikiza neno, hata kusikia wengine wanaimba, hata kusikia kwazi.
Mm. Mm.
Sasa wewe wenzako wanakusikiliza, wewe hutaki kuwasikiliza, utajifunza vitu vipya saa ngapi? Na ndio maana tunabakia kuwa waburudishaji, hatutaki kuenda sambamba na kusudi la Mungu.
Mhm. Mm. Ndio.
Mungu anaweza kumtumia mtu mwenye kiburi, hawezi.
Mm. Na unazungumziaje ile mfano labda mwimbaji kaenda kuimba mbele, unakuta labda nyie mmekaa huku, labda wewe Christopher Mwasabwite nani, akipanda mnaanza goma lenyewe baya, yani goma lenyewe hata, yani mfano tu natoa mfano, sio kama ndo inafanyaga hivyo.
Kumkosoa mwenzenu. Ila wewe Sifaeli Mwabuka wewe huna hizo.
Yani mnamwambia mguu dogo naye goma baya na analazimisha.
Japokuwa Sifaeli kuna mwimbaji mmoja tu.
Eh.
Sifaeli ana mwimbaji mmoja hajawahi kumkubali mpaka leo.
Nani?
Ah, huyo acha tumweke kwenye mabano. Hajawahi kumpenda mpaka leo yani.
Yaani hizo mambo alafu hamumwambii, yani hamwambii hivi face kwamba bwana mdogo wetu wimbo uso mzuri.
Kwanza hao hawajaenda kumtumikia Mungu. Hao ni wambea kama wambea wengine tu.
Ah.
Yaani sijawahi kuona hao ni wambea kama wambea wengine.
Okay.
Hao hawajaenda kumtumikia Mungu hao.
Eh. Mm.
Achana nao kabisa, upige chini. Tena unaweza kupiga maombi ya kuwapiga chini.
Okay.
Hafai. Wewe umeenda kumtumikia Mungu kuabudu, unaweza kuweka vikao vya majungu tena?
Mm.
Naikosea ngoma ya Sifaeli Mwabuka.
Hapana. Wewe umekosea na kuhusu nini? Wewe mwacha
Mwabuka naye hata abadiliki.
Hatari.
Mwabuka naye kila siku hivyo hivyo.
Eh.
potelea mbali.
Eh.
Lakini sinaendelea mbele. Anibadilishe, amekuwa Mungu.
Oh.
Mimi naendelea na kivyangu. Wengine wanasema, wengine wamenifuata asilimia kwa wengi eti oh, kila siku wewe unaimba sisi na nini? Style ile ile.
Eh. Eh.
Huyo umebadilika kama kina Good Luck. Nikamwambia Good Luck, Good Luck.
Umeona eh?
Huyo Good Luck ni Good Luck.
Umeona? Eh.
Mimi ni Sifaeli bwana.
Kabisa.
Mtaimbaje mimi kai
Kama good luck.
Sifaeli bwana yani.
mimi sauti yangu kwanza siwezi kumuiga Good Luck.
Eh.
Na Good Luck hawezi akaniiga sauti yangu.
Huo ndo ukweli.
Good Luck atabakia Good Luck na Sifaeli atabakia Sifaeli.
Eh. Kabisa.
Hiyo ndio inabakia hivyo sisi.
Mm.
Mambo ya kumwiga Boni Mwaitege kuruka sarakasi mtaweza wapi?
Sifaeli bwana.
Huwezi, ndio.
Utavunjika. Wache wenye sarakasi na nguvu zao. Unajua mazoezi ya Boni?
Waruke. We.
Utaweza wapi? Ajaribu turuke juu utangulie makalio chini.
Eh.
Unajua shangapo ndio nyongo hamna.
Eh. Eh.
Kwa mimi nimebakia kama mimi hivyo na kutokujua kucheza kwangu, nimebakia na hivyo na kastaili kangu ka kunesa nesa.
Eh. Mm.
Ukimkuta Martha Mwaipaja naye ananyoka mguu Anakamgutu utashika tu.
Na yeye Hivyo hivyo hana shida.
Hivyo hivyo watu wanabarikiwa hivyo hivyo.
Kabisa kabisa.
Kwa kila mtu ndio vile Mungu alivyomjalia. Mambo ya kuigana, si niwe kama fulani
Okay.
Mm.
ubadilike, utaumbuka
Mm.
Ila siku hizi unamkubali kidogo Goodluck Gozbert.
na ufike mbali. Mimi namkubali siku zote.
Mm.
Ni mdogo wangu namkubali, tumehasa pamoja, tumeanza pamoja, tumeanza kusikika pamoja, ngoma zimeshindanishwa mara nyingi pamoja.
Okay. Ndio.
Eh.
Ipo siku heri lama, ipo siku heri lama.
Eh. Eh.
Tumeanza kufanikiwa pamoja, ananunua kagari na mimi nanunua kagari, tunasogea tunasogea. Sijui sasa hivi yuko wapi, ila namtafuta na juzi nimemtafuta.
Mm. Unataka ufanye naye collab au?
Hapana.
Mpango. Yaani Mwabuka bwana.
Hatari.
Collab hapana, collab hapana.
Collab kwa sasa hivi hapana.
Sio sasa hivi tu, zamani uongo bwana.
Sawa sawa.
Sitegemei. Niko tayari kufanya collab na underground.
Ila sio Goodluck Gozbert.
Ah.
Sio kwamba sio sijampoint yeye, ila niko tayari kufanya na underground.
Sio. Eh. Eh.
Lengo ni kwamba, yani collab ya kwangu, lengo ni kwamba nimtie nguvu.
Mm.
Yule mwimbaji.
Hiyo mwimbaji.
Anyway, turudi kwenye
Sawa sawa.
Naam.
ngoma mpya ambayo tunakwenda kuiachia leo.
Yes.
Ngoma inaitwaje?
Usikie ombi langu.
Hivi una mpango wote wa kuachia album sasa hivi?
Albamu hata juzi nimeacha, si ni albamu hiyo audio ndio ninatoa video. Sasa albamu na maisha.
Okay. Album ambayo unaiachia sasa hivi ndio unaifanyia video inaitwaje? Inaitwaje?
Ya mlifanya video ndio inaitwa hiyo ombi langu.
Album inaitwa Ombi Langu. Kwa sababu Sifaeli unaachia ngoma.
Usikie ombi langu.
Wewe ipiti mwezi hujaachia dude.
Yaani nini yote nikaa muda wote. Yaani hata wiki mimi naachia tu. Mradi kija ujumbe napeleka.
Sifaeli unaachia ngoma bwana.
Na ndio siri nawaambia waimbaji. Mimi leo niko hamia sasa hivi kidogo kuna nafasi. Kwa wanakuja waimbaji wengi na hapa sina, anakuja kuuliza hata walionitangulia wakongwa miaka hiyo wanakajaga hapo nyumbani wanajifunza vitu vingi.
Ehe. Mm. Eh.
Mambo ya YouTube online na usinia wako wa zamani uko tofauti. Katika upeo wa kufahamu zaidi kuna vitu lazima tushirikishe tujifunze.
Kwa kweli. Mm.
Lakini unachosumbua sisi wa Tanzania waimbaji asilimia kwa wengi hatutaki kujifunza.
Ndio.
Anapoonekana mtu ameweza kufanikiwa katika nafasi hii, hatuna nafasi ya kumsogelea ili tujifunze kawezaje, kafikaje.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa mfano hata mpaka naingia hapo na post hapo, sio imeingia kwenye top zile 10 za waimbaji Tanzania.
Mm. Eh.
Ukiangalia Diamond, Rayvanny, si nini, Sifaeli namba 8, mwingine huko unakuta Sifaeli kakape.
Mm. Mm.
Hata waimbaji kusema pongezi mwenzetu.
Awe.
Wamenyamaza, wamenichunia. Kwa hiyo kitu kujifunza kwamba umewezaje kufika hapo.
Pongezi tena. Eh.
Lakini wachache wamekuja, unawezaje?
Mm.
Na unawaelekeza.
Mbona channel yako inaenda? Naelekeza. Hata saa 8 anakujaga pale nyumbani.
Mm.
Na utaona mangoma ambayo tumefanya collab kwa yataibuka utayaona, unaona?
Mm.
Kwa hiyo nawaelekeza tujifunze. Mimi ukifanikiwa wewe haunipunguzii chochote mimi. Si ndio? Na nikifanikiwa mimi sikupunguzii chochote wewe. Kwa acha fanikiwe, acha inuke, acha wote tuuzie.
Sawa sawa.
Siku tukialiko sema waimbaji tuongoze tupashe watu wapake hapo ma V8 ma magari.
Mm. Mm.
Lakini wabarikiwe kwa utukufu wa
Kwa utukufu wa Mungu.
Tuache roho mbaya.
Mungu. Tuache mambo ya kusema kama nibakie mimi ndio ndiko na Land Cruiser.
Sawa, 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 Mwabuka, Mwabuka. Basi, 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 basi. Wewe bwana wewe tukipita kwenye interview lazima tuwe tumejipanga bwana.
Huo ndo ukweli. Mm.
Unakuwa na mambo yako mengi zaidi.
Kwa kweli. Mm.